Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi arsala nabiyahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'du. Watukufu Islam, watukufu wana darsa na wale wote wanaotufuatilia kwenye darsa zetu hizi, walillahi alhamdu. Hivi sasa tunaendelea na darasa letu kwenye somo la akhlaqi, na leo hii tutakuwa bado tuna fadhila za kwenda kumuona mgonjwa, na hii leo itakuwa ni sehemu ya pili, na maana tutakuwa tuna fadhila za kwenda kumuona mgonjwa sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tayari watu wengi wamepata faida na wanaendelea kupata faida, wale ambao wengi tulikuwa hatunao hapa. Kwa hiyo tunatarajia na leo hii wataendelea kuungana na sisi ili kupata faida kwa pamoja. Na leo hii tutaondokea kwenye hadithi ya 110. Hadithi ya 110 kwenye mkarara wetu huu Makarimul Akhlaqi, an Thauban radhiyallahu anhu qala, hadithi kutoka kwa Thauban amwiradhi Mwenyezi Mungu kasema. Thauban ni mmoja miongoni mwa maswahaba wa Mtume ambao walikuwa wanapokosa kumuona Mtume kwa siku kama tatu tu, basi hata rangi ya kiwiliwili kinabadilika kwa kujisikia huzuni na kuto kujisikia vyema, kwamba walikuwa wakiona ni faida na kujisikia raha pia kuona uso wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa leo hii si rahisi au haiwezekani kumuona Mtume uso kwa macho hapa duniani, kwamba ukamuona labda yule pale kakaa ndani ya msikiti wa Madina. Ni jambo lisilowezekana kwa hali halisi kumuona yule pale, lakini kwa nafasi yako wewe kama ni mbadala hukumuona Mtume, basi uangalie uso wa mwalimu, kwa sababu kuangalia uso wa mwalimu ni sehemu ya ibada. Tumefahamiana? Kwa hiyo sisi hatukuipata nafasi hiyo kwamba tulikuwa hatujazaliwa, lakini hatujaikosea moja kwa moja, bali tupendelee kukaa na wale warathi wa mitume ili na sisi tufaidike kwa zama hizi tulizokuwa nazo. Sasa hadithi hiyo imepokelewa na Thauban radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, innal muslima, hakika muislamu, idha aada akhahu almuslima, wakati anapotoka kwenda kumjulia hali ndugu yake muislamu, lam yazal fi khurfati aljanna, haachikuwa yuko, lam yazal fi khurfati aljanna, haachikuwa yuko kwenye vivuli vya miti ya peponi. Ni moja katika tafsiri zake. Tafsiri ya hapa tutaiona zaidi hapo mbele. Lam yazal fi khurfati aljanna, haachikuwa yuko kwenye vivuli vya miti ya peponi, kama kwamba anachuma matunda ya peponi, hata yarjia, mpaka arejee.
Qila, pakasemwa, yarhamukallah. Qila, pakasemwa, ya Rasulallahi, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wama khurfatul janna, na ni nini hiyo khurfatul janna? Qala, akasema Mtume, janaha, ni kule kuchuma matunda yake, matunda ya miti ya peponi. Ile thamani anayoipata mtu ni kama kwamba yuko kwenye vivuli vya miti ya peponi anachuma matunda yake. Rawahu Muslim, amepokea hadithi hiyo Imamu Muslim, kwamba Mtume amesema, innal muslima, hakika Muislamu, idha aada akhahu almuslima, wakati anapotoka kwenda kumtembelea, kumjulia hali, kwa lugha ya shamba tumesema anapokwenda kumdaukia ndugu yake Muislamu, tena kwa maradhi yoyote yale, yawe ni makubwa yawe ni madogo, lam yazal fi khurfatil janna, haachikuwa mtu huyo muda ule kenda kumuona ndugu yake Muislamu ambaye anaumwa. Lam yazal, haachikuwa fi khurfatil janna, yuko katika vivuli vya miti ya peponi. Na hiyo ni moja katika tafsiri yake, hata yarjia, mpaka rejee. Qila, pakasemwa na maswahaba waliokuwepo pale ambapo Mtume anasema, ya Rasulallahi, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wama khurfatul janna, ni nini hiyo khurfatul janna? Qala, akasema Mtume, janaha, ni kule kuchuma yale matunda ya miti ya peponi. Kwa hiyo tafsiri kwa ujumla au mafuhumu kwa ujumla, mtu anapotoka kwenda kumuona ndugu yake Muislamu, basi huwa yumo ndani ya kheri, kama tulivyoona kwenye hadithi zilizopita. Malaika mkubwa humnadi kwa kumwambia kwamba umekuwa ni mtu mzuri na mwendo wako wa leo umekuwa ni mzuri na umeshajiandalia makazi mema peponi. Kwamba miongoni mwa sababu za mtu kuingia peponi, mtu Muislamu, Uislamu ndiyo dira, uwepo, sio kujiita Muislamu. Ule Uislamu uwepo kivitendo, halafu na jambo hili iwe mtu kalifanya, basi thamani yake ni kama kwamba yuko kwenye vivuli vya miti ya peponi, na ataendelea kuwa na hali hiyo nzuri na huku akiwa keshajiandalia makazi mazuri peponi, hata yarjia, mpaka rejee. Masahaba ndipo wakauliza, ya Rasulullah, wama khurfatul janna, khurfatul janna ni nini? Mtume akasema, janaha ni kule kuchuma matunda ya peponi, ya miti ya peponi. Kwa hiyo kama unataka utangulie kithamani na kimaana kuchuma matunda ya miti ya peponi na ukiwa kwenye kivuli, basi kuwa na juhudi imabidii ya kwenda kuwaona wagonjwa, wala sio lazima iwe ni hospitali, na haimaanishi kwamba yule mtu iwe ana maradhi makubwa, pengine msikitini tu hujamuona, hajisikii, kabanwa na mafua, kitu fulani, basi nenda ukamuone, ili kimaana unashirikiana na msiba wake kwamba nini maradhi yake, kwamba unatambua Mungu kampa mtihani. Kwa hiyo unampa moyo na unampa ukumbusho. Nilikuwa ninaye mwanafunzi mmoja mtu mzima, kishaondoka duniani, Mungu amsamehe makosa yake. Siku moja kati ya masiku nimekwenda kumuona, akanambia kwamba ilikuwa ni mjomba wangu, alikuwa ni mjomba wangu, tumefahamiana, ni mwanafunzi wangu, yeye ni mtu mzima, naye ni mwalimu pia. Kaambia, mjomba, nimejitambua kwamba mimi ni mtu mbaya. Ananiambia vipi? Nimejitambua mimi ni mtu mbaya. Haya, kwa nini? Na hapa ulipo ndo unafutiwa madhambi. Hulalamiki kwamba labda Unajipunguzia. Akanambia ndiyo, nimejitambua mimi ni mtu mbaya, watu wengi huwa wanaumwa, mimi huwa siendi mpaka kwa kifo, lakini wanakuja watu mbali mbali hapa. Kwa hiyo nimejitambua kumbe mimi ni mtu mbaya. Sasa ukitaka ujitambue kwamba we ni mtu mbaya, sio kwamba mbaya wa kwenda motoni, kwamba hufanyi vizuri. Jipeleleze ukiumwa, wale watu wanaokuja wengi wao mara mara, we tabia hii unayo? Kwamba ulikuwa una tabia kuwapitia wenzako wanapoumwa, au ulikuwa una ya kwako tu mpaka homa iwe imezidi au sikie kafariki? Tumefahamiana eh? Kwa hiyo tukitaka kujijua sisi ni watu wazuri kabla hatujaondoka duniani, pia tuangalie pale ambapo tumeumwa, namna watu wanapokuja, na we pengine ilikuwa hamnazo, unakwenda na safari zako tu. Kwa hiyo huyu alijitambua kwamba yeye ni mbaya, kwamba kumbe ilikuwa hafanyi mazuri alipokuwepo kitandani, kwamba watu wasiowatarajia wamesikia tu, ye huwa pengine mgonjwa upo mtaani au mtaa wa pili, haendi, wanaswali msikiti mmoja Ijumaa. Tumefahamiana eh? Peponi sisi tutaingia kwa mambo matatu au mawili. Tutaingia peponi kwa sababu ya maneno na vitendo, na ikiingia nia, na nia utaiangalia iko kwenye maneno, iko kwenye matendo, au imejitenga. Ndiyo nikasema ni vitu viwili ima vitatu. Kwa maana hiyo, haya mazuri tunayoyasoma tuyafanyie kazi, isije ikawa tokea tuliposoma darasa iliyopita mpaka leo hujakwenda kumwangalia mgonjwa yoyote, ujiulize unafanya nini, unasoma nini. Tumefahamiana? Ikiwa pengine tokea Jumatatu iliyopita hujaenda kumwangalia mgonjwa yoyote, nawe ujihesabu ni mtu mbaya. Hatusemi kuwa ni wa motoni, lakini hufanyi vizuri, kwa sababu wewe uchumi wako ni hii taaluma uliyosoma. Sasa itakuwa kuwaje wiki nzima hujafanyia kazi na leo naambiwa mengine? Au mnahisi tutakuwa tumefanya vizuri? Ndio uchumi wenyewe huu wa akhira. Walbaqiyatu salihatu, yenye kubakia ni yale mazuri, sio zile mali zako. Kwa hiyo tujitahidi, inshallah Mungu atatufanyia wepesi. Hadithi hiyo amepokea Imamu Muslim. Hadithi ya 112, an Abi Musa, hadithi kutoka kwa Abi Musa al-Ash'ari, sahaba ambaye alikuwa na sauti nzuri huyu. Tumefahamiana eh? Alikuwa ndiyo Abdul Basiti wa wakati wa Mtume. Hata Umar bin al-Khattab wakati wa ukhalifa wake anapotaka kusema kitu kuambia waumini, alikuwa anamuita na anamwambia dhakir lana rabbana, hebu kidogo Aba Musa ma tayassar, tukumbushe Mola wetu. Aba Musa al-Ash'ari alisifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya sauti nzuri, mpaka Mtume akamwambia laqad utita, hakika umepewa Aba Musa al-Ash'ari mizmara, zumari, hata huna sauti wewe una zumari hasa kwa uzuri wa sauti yako. Min mazamira ali Daud, tena umepewa sauti nzuri kama zumari za watu wa Daud alayhi salam, walikuwa na sauti nzuri. Na husemwa, zipo riwaya kwamba watu peponi sauti yao itakuwa ni sauti ya Nabii Daud alayhi salam, sauti ambayo nzuri, ukisikiliza una uwezo wa kuzimia. Mahi kuzimia kwa sauti nzuri? Hujawahi? Basi ujue hiyo sauti ni nzuri. Tumefahamiana eh? An Abi Musa, hadithi kutoka kwa Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, amwiradhi Mwenyezi Mungu, qala, kasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zishukie juu yake, fakul ani, wakomboeni mateka. Mateka ni wale waliomilikiwa na makafiri baada ya vita halali, ambao baadaye huwa ni watumwa. Fakul ani, wakomboeni mateka, yani al-asira, Mkomboeni teka, mtu aliyetekwa mnunueni kwa pesa zozote aweko huru. Wa at'imu al-jai'a, mlisheni mtu mwenye njaa. Wa'udu al-maridha, mtembeleeni mgonjwa. Hizi ndizo amri zinazotokana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ambazo ziko kwenye upande wa sunna. Tumefahamiana eh? Kumuona mgonjwa tumeona kule kwenye Ahkamul Amwati kuna kauli mbili, mrejea kule. Wengine wameona ni wajibu, wengine wameona ni nini? Ni sunna. Kwa sababu hizi hadithi hizi hazionyeshi kila hadithi kwamba iko kwenye wajibu, kama zilivyo aya za Qur'ani, nyingine ziko kwenye upande wa sunna. Mkija mkisoma usuli al-fiqhi mtakuja kuona hivyo. Si kila amri iliyokuja katika Qur'ani inaonyesha wajibu, nyingine ziko kwenye upande wa sunna, lakini mpaka usome somo lenyewe. Tumefahamiana? Mfano Mungu pale anaposema katika Qur'ani, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi, inapomalizika swala tuanyikeni kwenye ardhi na mtafute fadhila, ni riziki za Mungu. Haionyeshi kwamba pale ni wajibu, bali pale iko kwenye ibaha. Amri kama ile iko kwenye nini? Ibaha. Sasa nyingine zinaonyesha ibaha, yani idhnu, nyingine zinakuja aya kwa kuonesha ni sunna. Sasa hutegemea wanazuoni walivyoichukulia ile hadithi kwa kuzingatia mpaka nguvu zake. Sasa Mtume anasema fakul ani, mkomboweni teka, mkomboweni teka, yani al-asira, mkomboweni teka, kwamba katekwa mwenzenu na maadui kwa fedha yoyote, mkomboweni. Si kuna kipindi kuna watu walikamatwa huko nje, au hamkumbuki? Wale wakamatwa walikuwa wanataka nini? Walipewa? Hawakupewa? Hebu kumbukeni vizuri.
Sasa alipewa nyingi
Pesa walipewa, waliwaachia?
sana, aliwaachia.
Ehe. Basi ile ni kheri kubwa. Mwenzako katekwa ni uharamia, au kulikuwa kuna vita, yuko kwenye magereza au jela za makafiri, lakini mazungumzo yakaenda, basi mwanunue kila mtu kiasi fulani. Kama unazo pesa, hata usitake mashirikiano, uliza hiyo bei ukamlipie, Mungu atakulipia na wewe akhira, ili mwenzako aweko huru. Wa at'imu aljai'a, na mlisheni mwenye njaa. Wala kumlisha mwenye njaa si kusubiri mpaka aje akuombe. Watu maskini wana alama zao, taarifuhum bisimahum, Mungu aliposema utawajua kwa alama zao kwamba huyu hali yake ngumu. Tumefahamiana eh? Ukiona uso wake tu mtu mwenye hali ngumu utamjua. Hivi sasa huna haja ya kuangalia uso wa mtu, lakini mtu mwenye hali ngumu uso wake tu huwa unaonesha huyu maskini. Bali wengine huonyesha kama wanazo. Siku moja nilikuwepo dukani kama mteja na tumbo tumbo kidogo siku hizo. Sasa yupo muuzaji duka, ye yuko fleti, amnaita nini? Hana kitu, kaelekea kama ndiyo maskini.
Basi wakaja pale watu dukani, mta bosi vipi? Ndio naitwa bosi mimi. Hali yule yuko dukani, nimeelekea kama ninazo nazo kidogo, tumefahamiana. Ehe, kitu fulani bei kadha, nikamwambia mimi ni mteja kama nyinyi, yule kule ndiye mwenye nini. Sasa mara nyingine unaweza ukaonekana kama unazo, kumbe ni babu kula tu, tumbo limekuwa kubwa, kila unachokipata unaweka. Mwili wako ni maji maji, na tajiri mwili wake ni mkavu. Lakini pamoja na hivyo, mtu mwenye hali ngumu anajulikana, na mtu mwenye hali ya fadhali anajulikana. Tumefahamiana eh? Waudul maridha, na mtembeleeni mgonjwa ni jambo lenye kheri, kuna sababu ya pepo huko, tumeona na tutaona. Waudul maridha, mtembeleeni mgonjwa. Usidharau kabisa kusikia mwenzako anaumwa, tena ni family, ni jirani, halafu ukadharau kwenda kumuona, unakuwa hukufanya hata ule utu, kwa maana umefanya unyama. Tukitoa Uislamu, ule utu hukufanya. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Na tunapomtaja mpokezi mmoja haionyeshi hadithi ndio iko kwenye Sahihi al-Bukhari tu, inakuwa takriban karibuni vitabu vyote vya hadithi imo. Ukienda Sahihi Muslim imo, ukienda Sunani Ibn Majah imo, Sunani Abi Daudu imo, Sunani Tirmidhi imo, Sahihu Ibn Hibban imo, Sunani al-Baihaqi iko, na vitabu vingi vingi vya hadithi. Umefahamiana hapo eh? Hadithi ya 113, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, hadithi kutoka kwa Abi Huraira amwiradhi Mwenyezi Mungu kasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zishukie juu yake, man asbaha minkum al-yawma swaima, ni nani kati yenu nyinyi leo hii kafikiwa na asubuhi hali ya kuwa amefunga. Man asbaha minkum al-yawma swaima, ni nani kati yenu nyinyi leo hii kafikiliwa na asubuhi hali ya kuwa amefunga. Mtume anawauliza maswahaba zake. Qala Abu Bakarin ana, Abu Bakari pekee akasema ni mimi ya Rasulullah. Akauliza tena Mtume, faman tabi'a minkum al-yawma janaza, ni nani kati yenu nyinyi leo hii kafuata janaiza? Faman tabi'a minkum al-yawma janaza, ni nani kati yenu nyinyi leo hii kalifuata janaiza? Qala Abu Bakarin, akasema Abu Bakari, ana, ni mimi ya Rasulullah. Wengine wamekaa kimya, mefahamiana. Qala, akasema tena Mtume, faman at'ama minkum al-yawma miskina, ni nani kati yenu nyinyi leo hii kamlisha maskini, kwamba muda huu keshatoa sadaka kumpa maskini. Faman at'ama minkum al-yawma miskina, ni nani kati yenu nyinyi leo hii kampa chakula maskini, yani kamlisha maskini. Qala Abu Bakrin, akasema Abu Bakari, ana, ni mimi ya Rasulullah. Swala la ngapi hilo? La tatu. Qala, akasema tena Mtume, faman aada minkum al-yawma maridha, ni nani kati yenu nyinyi leo hii kenda kamuona mgonjwa? Ni nani kati yenu nyinyi leo hii Kenda kamjulia hali mgonjwa. Qala Abu Bakarin ana, Abu Bakari akasema ni mimi ya Rasulullah. Kapita huyo. Wengine ndio kama sisi hatuna lolote, ndo ishengi ya usiku tulilolifanya katika manne haya. Au unasema, unaweza ukasema kwangu nyumbani nishapeleka chakula, huko ni wajibu, na wewe ndo una mategemeo ukale huko huko, lakini kumpa sadaka mtu mwingine. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, majtamana fi mri'in, hayakusanyiki mambo haya kwa mtu mmoja akayafanya kwa siku moja, illa dakhala aljanna, isipokuwa mtu huyo ataingia peponi. Umeiona pepo hiyo? Majtamana, hayakusanyiki mambo haya manne, fi mri'in, kwa mtu yoyote, illa dakhala aljanna, isipokuwa mtu huyo ataingia peponi. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Na hii hadithi pia inafahamisha ubora wa Abu Bakari Siddiqi dhidi ya maswahaba wote. Maana utashangaa huko mazikoni kenda peke yake ndiyo kapata habari sehemu ya mbali kenda. Hiyo kutoa sadaka nilikuwa kwake ni jepesi, tumefahamiana. Lakini vile vile kafunga funga ya sunna, lakini hata ingelikuwa ni ya wajibu. Kwa hiyo anayetaka pepo, haya hayahusishi kwa Abubakari Siddiq tu. Rejea kwenye sherehe zote, hata leo umeangalia sherehe yake hii kabla ya kuja huku, ni mtu yoyote. Tumefahamiana eh? Ni mtu yoyote. Vipi kati yetu sisi nani kafanya manne haya? Aseme mimi. Basi hatujapitwa na wakati, lakini tunachelewa. Mimi nimefanyia kazi hadithi hii mara mbili. Kama kabla ya kwenda Maka kwa siku chache nilitaka kukamilisha la tatu kufuata janaeza, lakini akatokezea mkubwa mmoja wa serikali akanikamata mkono tuzungumze, kana akanipata kweli kweli kabisa. Tumefahamiana? Nikaona amenipata kweli kweli kwamba sikupata kufuata jeneza, lakini mara mbili kamili nishafanyia. Kwa hiyo na nyinyi siku zote watu wanakufa, wagonjwa wamo, na hiyo sadaka kumlisha maskini pengine hata haitozidi 5,000. Tumefahamiana eh? Hata ukimnunulia mchele tu unaodhania huu utakuwa anaupenda, au chakula chingine ukampa kwa siri yako, au hata pesa. Tumefahamiana? Kwa hiyo kheri ndiyo hii, usije ukafika kufa hujafanyia kazi hadithi hii. Pepo tumesema aljannatu li ahadikum aqrabu min shirakin alaihi, pepo kwa mmoja wenu iko karibu zaidi kuliko hata ule ukanda wa kiatu baina ya kugusa mguu na kujiachia. Inatafuta sababu tu, wannaru mithlahu, lakini na moto uko hivyo hivyo, unatafuta sababu tu ufanye tendo dogo au neno dogo uingie. Kwa hiyo tuyafanyieni kazi haya. Mnasema hivi? Jioni nilikuwa naangalia video iliyotumwa na yule mtumaji wangu, nilizungumza mfano wa haya baada ya swala asubuhi kule Markaz. Tulikuwa tuna mwenzetu mmoja, iangalie hiyo video utaiona, ina na watoto, labda ina anwani, sikuizingatia vizuri kwa sababu yalitokezea mengine mengine tena, lakini ipo kama kwamba sijui tujitahidi kwenye malezi sijui nini. Fungua pale utamuona mbwana mmoja ambaye tulikuwa tupo sote na kwa tunaozungumza, lakini kumbe mtu Kabakisha mwezi mmoja, lakini hajijui, yupo naye. Tumefahamiana? Ukimwona kama hajazikwa hapo Kwerekwe. Kwa hiyo hii ni kheri, hebu jitahidi isije ikafika siku kama leo tukaulizana inshallah ikawa ndo hakuna hata mmoja aliyefanyia kazi hii. Mradi huu tumefahamiana, naamini tungelitangaza kwamba mtu atakayefanya jambo kadha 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 kadha, basi hata wiki ijayo itakuwa maisha yake yashakuwa mazuri kidunia. Lingelifanywa kazi au lingeliachwa? Tukiitakidi uzuri unapendeza kwamba maisha yako kidunia angelikuwa mazuri, unaonaje maisha mazuri ya akhera? Kwa hiyo tuifanyieni kazi hii. Tumefahamiana eh? Mtume anauliza, man asbaha minkum alyawma swaima, ni nani amefikiwa na asubuhi leo hii akiwa ni mwenye kufunga? Qala Abu Bakarin ana. Abu Bakari Siddiqi akasema ni mimi ya Rasulullah. Qala, akasema tena Mtume, faman tabia minkum alyawma janaza, na ni nani leo hii kati yenu nyinyi kalifuata janaiza mpaka maiti akazikwa ndo akarudi, yani kaburini huko. Qala Abu Bakarin ana. Abu Bakari akasema ni mimi ya Rasulullah. Qala, akasema Mtume kwa mara ya tatu, faman at'ama minkum alyawma miskina, ni nani kati yenu nyinyi leo hii kamlisha maskini kishampa sadaka? Qala Abu Bakarin ana. Abu Bakari akasema ni mimi ya Rasulullah. Qala, akasema tena Mtume kwa mara ya nne kuuliza, faman aada minkum alyawma marida, ni nani leo hii kati yenu nyinyi kenda kamtembelea mgonjwa? Qala Abu Bakarin ana. Abu Bakari Siddiqi akasema ni mimi ya Rasulullah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema majtama'na fi mri'in, hayakusanyiki mambo haya manne kwa mtu mmoja, akabahatika kwa siku moja yote akayafanya haya, illa dakhala aljanna, isipokuwa mtu huyo ataingia wapi? Peponi. Wanaoingia peponi hawana rangi. Tumefahamiana kwa labda watu weupe tu ndio wa pepo au weusi. Amali njema, amanu wa amilu salihati, hao ndio watu wa peponi. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Hadithi ya 114, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hadithi kutoka kwa Ibn Abbas awairazi Mwenyezi Mungu wa ili hao, qala, kasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ishuke juu yake, man aada maridha, man aada maridhan, mtu atakayekwenda kumjuilia hali mgonjwa, lam yahdhur ajaluhu, ambaye muda wake wa kufa haujafika. Man aada maridhan, mtu atakayetoka kwenda kumuona mgonjwa, lam yahdhur ajaluhu, ambaye muda wake wa kufa haujafika. Faqala, na akasema, indahu, mbele yake. Sawa, kaka kitako akapata nafasi hiyo ili rehma za Mwenyezi Mungu zimfunike, kama tulivyoona hadithi kwenye darasa iliyopita. Faqala indahu, akasema mbele ya yule mgonjwa, saba mirarin, mara saba. Mirarin, marati, yote imethibiti katika hadithi. Mirari imethibiti mara nyingi. Akasema mbele ya mgonjwa saba mirarin, mara saba, as'alullah alazima rabbal arshi alazimi an yashfiyaka, neno hilo, illa afahu Allahu min dhalika almaradhi, isipokuwa humponyesha Mwenyezi Mungu mgonjwa yule kwa maradhi yale. Hivyo atakavyokuwa ndo Mungu kampa nafuu, sio kwamba ndo ilikuwa pengine mgonjwa kapata maradhi magumu yashamwathiri sana, kwamba ndo atarudi hali kama zamani. Atapoa kwa hali hiyo hiyo kama muda wake ulikuwa haujafika. Na hii hadithi iko sawa sawa. Unaweza ukenda kumuona mgonjwa ukadhania huyu hata hufiki darajani, lakini umemwambia dua, ukaja ukasikia kishatolewa, hali yake nzuri, na pengine wewe ulimwombea dua ukaondoka mwanzo duniani. Dua ya kumwombea mgonjwa hii, asalullah alazima rabbal arshil azimi an yashfiaka, unalirejea mara ngapi hilo? Mara saba. Kama ni wengi utasema asalullah alazima rabbal arshil azimi an yashfiakum. Hata wa wanawake unatumia dhamiri ya kiume, lakini yuko peke yake utasema yashfiaka kama ni mwanamume bifathil kafi, kama ni mwanamke badilisha kasra chini, weka kasra chini. Illa afahu Allah, isipokuwa atamponyesha Mwenyezi Mungu min dhalika almaradhi, kwa maradhi yale. Watu wengi hawajui kwenda kumuona mgonjwa. Usiende kumuona mgonjwa ikawa kama samaki aliye ghali, unamtaka lakini hata kuuliza bei huulizi, maana huna pesa na unajua uko ghali. Ukienda kumuona mgonjwa muombe dua. Kama mko wengi, akiomba mmoja, nyinyi wengine inueni mikono, kwa sababu imethibiti hadithi, hawaombi dua watu wakiwa pamoja. Watu wanapokuwepo pamoja na mmoja akaomba dua, wengine wakaitikia amin, Mwenyezi Mungu huikubali dua hiyo. Ni hadithi dhaifu, lakini inatokana na Mtume. Na thawabu wala kukubaliwa kwa dua hakulazimishi hadithi iwe ni sahihi. Hapa tufahamiane vizuri, maana kuna watu wakisikia hadithi dhaifu tena hudhania labda maneno yapaukwa pakawa. Kupata thawabu na mpaka kupata pepo hakulazimishi kufanyia kazi hadithi uliyoambiwa sahihi, kwa sababu sahihi huo ni jitihada za kibinadamu. Yawezekana mimi nina kasoro tu, hadithi yangu ikaambiwa dhaifu na ni sahihi kabisa. Kwa hiyo hutakiwi kudharau hadithi, labda uambiwe maudhui, lakini hata ile dhaifu jidda, dhaifu sana, basi pia fanyia kazi, usije ukahalalishia jambo tu ukatoa dalili kwa hadithi hiyo au kuharamishia. Tumefahamiana? Tusitupe mikono, hadithi wenyewe dhaifu ya nani kwani? Kaisema nani? Kuna wanazuoni hadithi zao zaidi ya malaki mawili matatu zimeachwa kwa kasoro ndogo tu, yule shekhe kabainika kuna masuala si mkweli, zimeachwa. Sasa si hadithi zile. Sasa hii kuwa sahihi, hasan, sahihu lidhatihi, sahihu lighairihi, hasan lidhatihi, hasan lighairihi, hii ni jitihada ya kibinadamu. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hadithi ikiwa dhaifu, japo siku moja ifanyie kazi, kwa sababu kupata thawabu hakujalishi, hakuimanishi kwamba lazima iwe hadithi ni sahihi. Tumefahamiana eh? Imamu Ahmad bin Hanbal, ukisoma historia yake, kila siku alikuwa akiswali rakaa 300. Akiswali rakaa mia ngapi? Haachi hadithi yoyote dhaifu inayotaja fadhila za swala. Haya, tunamaliza na hiyo hapa. Hadithi hiyo tuliyotokana nayo rawahu Abu Daud, ameipokea hadithi hiyo Abu Daud. Hadithi ya mwisho kwa leo ni hadithi ya 115. An Aisha radhiyallahu anha qalat, hadithi kutoka kwa mama Aisha amwenye radhi Mwenyezi Mungu kasema, kana Rasulullahi, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, idha ata maridhan, anapomwendea mgonjwa. Miongoni mwa tabia yake hii, wayaudu marlahum, tumefahamiana, wayushayiu janaizahum wala yahqiru bazanjio.
Faqiran.
Lakini ni sira na zimetumika hadithi sahihi. Tena katoa mtuzi wa Barzanji zaidi kwenye kitabu Bidayatu wan Nihaya. Tumefahamiana? Haya. Kwa hiyo idha ata maridan, Mtume alikuwa anapomwendea mgonjwa au utia bihi, au anapopelekewa mgonjwa, kala, alikuwa husema hivi katika dua yake: adhhibil ba'sa rabban nasi, ondosha matatizo ewe Mola wa watu, ishfi, ponyesha, wa anta shafi, na wewe ni mponyeshaji, la shifaa illa shifauka, hakuna ponyo yani upovu isipokuwa ni upovu wako, shifaan, upovu. Kwa riwaya nyingine la yughadiru sakama. Baada hapo ilipo shifaa, kwa riwaya nyingine la yughadiru sakama, upovu usioacha nini? Magonjwa. Ukiongeza wala alama wala maumivu, hamna tatizo. Na ikiwa ni mtoto mdogo, unapoomba dua hii ya chini hii, unaweza ukamkamata mkono. Fahamia na mtoto anaumwa, basi wa kwako mwenyewe, si lazima iwe mbali, kamate mkono wake au yoyote yule, mwambie Mungu adhhibil ba'sa rabban nasi ishfi wa anta shafi wa anta shafi la shifaa illa shifauka shifaa la yughadiru sakama. Au kwa riwaya nyingine, Allahumma rabban nasi mudhhibal ba'si adhhibil ba'sa washfi wa anta shafi wala shifaa illa shifauka shifaa la yughadiru sakama. Kwa riwaya hii, adhhibil ba'sa rabban nasi, ondosha matatizo kwa huyu mtu, ewe Mola wa watu, ishfi, mponyeshe, wa anta shafi, na wewe ni mponyeshaji, la shifaa illa shifauka, hakuna upovu isipokuwa ni upovu wako, shifaan, upovu ambao hauachi hata maumivu. Kwa maana shifaa la yughadiru sakama, kwa riwaya nyingine zilivyokuja. Na tunasema unaweza hata ukamkamata yule mgonjwa sehemu ya mwili wake, na vizuri unapokwenda kumwona mgonjwa utie udhu nyumbani. Nafahamiana eh? Ipo hadithi dhaifu kwamba unapata malipo zaidi ya hayo tuliyoyaeleza huko nyuma, lakini hadithi tumefahamiana eh? Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Kwa hiyo kwa upande wa somo letu hili la akhlaqi kuhusiana na fadhila za kwenda kumuona mgonjwa, sehemu ya pili tutaweka hapa inshallah, tutakuja kuona hapo mbele nini kinafuata. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.